Tuite Silvanus Osoro, alafu yeye atatuletea mgeni, ndio sasa wabunge pia wakuja wazungumze na tumalize. Tumpigie makofi Mheshimiwa Silvanus Osoro.
Aya. Baona ngochare. Abana basemo barocha bonse. Mukaete ng'abantu bari gukwana. Ngokwana bari na chiteka chiatikire chinsinini ane morosa. Etotete koraigwe message yomorai kwanza mutararosa onye gakogenda agenda totige tore minto naende omogaso oyo ororire ira ng'ora moire ng'ora. Ere buya gose ere bobe? Your Excellency Deputy President, karibu sana hapa kwetu. Hapa ndio South Mugirango. Unajua His Excellency atasema maneno mengine akisimama hapa, anashinda akiniambia kwamba sijamaliza kulipa dowry, lakini atasimama aniambie kwa sababu hapa ukiongea hawa watanichangia, kama nimekwama kidogo waweze kunichangia niende nimalize kule kwenu. Na kina ina moko baiga. Mbarabi motaete. Barabi abo. Ya aye. Aye oyo ikarastega ne deputy president. Ekera soirande ebieni mbiri mokorore ebibe bikunya gotenena bikunya gwonchokanana. Omaete oyo atigerete agastep akamo abe omonene bwi yani etogosaba kende nkeba lakini kebe kende kebe ono omonto gete omonene. Bono ebieni moroche bikunya gwonchokanana bitige gento nki orakore na abasikari baye gose bana baminto gake. So nataka kwanza nikukaribisha hapa Your Excellency. Number 2, nitaje maneno mbili tatu kwa sababu najua ukisimama hapa utayazungumzia. Your Excellency, kwa ile mkutano tulikuwa nayo Nairobi about 3 months ago, ulikuwa kwa hiyo mkutano na Mheshimiwa Rais alikuwa kwa hiyo mkutano. Ile barabara niliwaeleza ya Etago, Ekona, Geteni, Nyamaiya iko tu hapa juu. Your Excellency, vile naenda kukaribisha, hata mengine yote yakiwa chini, ile utazungumza ndio hao wananchi wanisikize zaidi. Barabara ya Etago, Ekona, Geteni, Nyamaiya inaanza lini? Erebia gosere bobe. Niseme nisiseme? Si mumenituma hiyo? Barabara ya wapi? Etago, Ekona, Geteni. His Excellency atueleze tu hapa watakuja lini na Mheshimiwa Rais watusaidie hiyo barabara. Si namna hiyo? Ya pili, Your Excellency, hii stadium ambayo tumesimama hapa mbaya sana. Angalia vile inakaa. Tukingoja county government itengeneza, haiwezi. Mimi nakuambia ukweli, haiwezi. Kwa sababu kazi ya stadium ni ya county government. Lakini haifanye nini? Haiwezi. Plan ni gani kwa hii stadium ya Etago, Ekona, Geteni, Nyamaiya? Plan, I mean, ya Etago Green Stadium. Plan ni gani kwa Nyamarambe Stadium? Kwa sababu niko na Nyamarambe na niko na wapi? Mimi nikiwa na watu wote lazima ni balance Chache na Borabu. Tukitangaza Etago lazima itangazwe Nyamarambe, so that we balance yote. Erebi yako sere bobe. Ya tatu, watu wetu wa REREC wengine wamelegea kazi. Kuna kazi zilikuwa zimeanza hapa za Kenya, za REREC, za last mile connectivity. Zingine zinaendelea na zingine hawamalizi, wako slow. Mahali project ya stima ilikuwa imeanza kuwekwa, tunaomba isukumwe watu wapate stima. Although saa hii tunazungumza, Your Excellency, tuko na contractors on site na surveyors wanaendelea kufanya all over, lakini waharakishwe because hii constituency iko na pesa mingi ya stima. Waharakishwe ndio hao watu waweze kuona mwangaza. Mumekubali? Mumekubali? Ya mwisho, Your Excellency, nitaomba ni hii shule yangu ya St. Linus. Niliona kwa budget mliniwekea pesa, lakini najua kwamba utatangaza leo ni ngapi na ni ngapi na ni siku gani hiyo pesa itaongezwa ndio hii ghorofa yangu iweze kumalizika. Police station yetu ya Etago naona kidogo kuna ma challenge ya cell. Cell siku hizi, Your Excellency, sijui kama vile unanisikiza, hii cell yetu ya Etago Police Station Iko wako tu na cell moja. Si, watu wetu hawakosei sana, ndio maana cell ni moja. Lakini ama watu wangu hawakosei sana. Lakini kwa sababu hatujui kesho itakuwaje, tuongezee cell ingine na ijengwe ikuwe modern police station, ndio tuweze kukuwa na town ya maana katika Etago police station area hii. Area yako sere bobe. So mimi leo nataka nikutangazie hivi. Hapa Kisii tumeamua, wacha hiyo propaganda, Mheshimiwa Faruk kidogo. Wacha hiyo propaganda ambayo ilikuwa inaenea hapa Gusii mzima. Sisi tunataka kufanya kazi na serikali. Kama kuna area watu wakukaribishi na wakaribishi rais, South Mugirango sisi tunamtaka. Kama kuna area watu hawataki barabara, wanataka jina, South Mugirango sisi tunataka. Kama kuna area watu hawataki stima, ni sawa. Hii miaka sisi tunataka maendeleo hapa kwetu. Ile maneno nilisikia mmoja alikuwa anasema kwa redio. Kuna kiongozi mmoja alisema juzi kwa redio ya Kikisii, ati anasema nataka nione kama watu kama akina Osoro wataenda aje ground waongee. Ati akawaambia wakikuja ground mwafukuze na mawe. Wewe bwana Kashiedha, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hii ni wapi hii unasema? Unakuja kutishia mimi, unashindwa kutishia watu kule kwenu, unakuja kutishia mimi hapa Kisii. Bwana, akili yako inafanya kazi wewe bwana. Hii ndio Kisii South Mugirango. Na tumekanyaga kwa kazi ya maendeleo. Hebu nionyeshe akina nani wanapenda Silvanus Osoro, nionyeshe kwa ishara ya mkono. Sasa wewe unaenda kwa redio badala ukuje ground. Unaenda kwa redio kutangaza ya kwamba sijui Osoro hawezi kanyaga Kisii, hawezi kanyaga South Mugirango. Hapa ni wapi? Na hii maneno ya kututishia tishia juu ya 2027 ati sijui kutakuwa na vita, tafadhali. 2007 Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nilikuwa na pikipiki, nilikuwa naendesha bodaboda Molo. Pikipiki yangu nilishikwa nyinyi hamjui. Nikaona pikipiki yangu ikichomwa, nikatoroka. Nikakimbia nikaingia kwa tanki ya mafuta ya kuchota mafuta. Ile tanki ya kubeba petroleum. Nikaruka ndani. Mimi na hiyo wakati hakuna mtu alikuwa ananipigia simu. Mimi mnajua sina wazazi, hakuna mtu alikuwa na haja na mimi. Siku hizi ndio naona watu wako na haja na mimi. Nikakimbia, hiyo gari ikanileta mpaka Mukuru kwa Reuben. Nikiwa njaa, nilikuwa na kapesa kadogo, nikashuka Mukuru kwa Reuben hapo Lunga Lunga Road, mahali wanaleta mafuta. Ile pesa nilikuwa nayo kidogo, nimechota kidogo ya boda boda, nikanyang'anya na vijana walikuwa hapo. Nikakaa kwa slum, kwa street kwanza for some few days, sina chakula. Wewe unaanza kutuambia kwamba 2007 was a Christmas. Wewe akili yako bwana uko sawa? Na unatuambia hivyo, hata gari ya Subaru ikipita kwako kidogo hapo tu unakimbia. Wewe mtu muoga, mtu bure kabisa, unakuja unatishia nani? 2027, I mean 2027 will be the most peaceful election ever. Maneno ya kutupangia vita na kupanga panga vita, unakuja kupanga nini? Hasira mingi. Bwana, hii kiti si ya mtu, umeshindwa. Unakuja kutuambia hapa sijui maneno ya one term. Wewe si utuambie maneno ya half term. Wewe ni half term, unaambia watu wako at one term na wewe ni half term. One term, unatuambia one term na yako ni half term. You could not even convince 5 MPs wakupigie kura. 5. 5. Unakuja kutuambia hapa nyenye kwenda. Mtu kikelibono. Erebi yako sere bobe. Yaani kobeke segi unapanga sisi kama jamii ya Mkisii tunataka amani. Because we are spread all over. Tuko hapa Migori, tuko Nyanza mzima, tuko Rift Valley, tuko Central. Ukianza kutuambia maneno ya vita, ukienda Thika kuna Kisii ndogo, ukienda Uasin Gishu kuna Keroka Village, ukienda hapa Kisumu Nyamasaria ni sisi. Honestly, ukienda Nyahururu kuna Kisii ndogo, ukienda Nanyuki Wakisii wamejaa. Alafu tuambie 2027 kutakuwa na vita. Sasa hata mkikasirika na sisi kidogo Kenya tunachaguliwa Minnesota. Wewe. Alafu unakuja kutuambia 2027 watoto wetu wakiwa nje.
Shindwe sana. Shetani afanya nini? Shetani afanya nini? Hakutakuwa na vita 2027 kwa sababu wananchi wakiona kama hapa South Mugirango, wananchi wakiona ile tao imekuwa lami, wanajua kiongozi wao. Wanajua ni nani watapigia. Wakiona market imeisha, wanajua ni nani wanapigia. Wakiona stadium imejengwa, wanajua ni nani wanapigia. Sasa vita itatokea wapi? Na watu wanajua nani wanapigia. Wacha kutusumbua mheshimiwa wewe, hata sijui kama wewe ni mheshimiwa. Alafu unaenda unaambia watu kwa redio ya Kikisii kwamba wabunge wa Kisii sijui wako namna gani, wamekataa kufuata sijui nini. Na wewe kwako hakuna mbunge, hata mbunge wako hakufuati. Hata mmoja hakufuati. Kwa wabunge 60 uko na senators wawili. Unakuja kututishia hapa Kisii na hujui hata Kisii ni wapi. Unazoea tu kijiji moja, kijiji moja, wa Munyoro, wa Munyoro, wa Munyoro. Ati sisi, nyenye cheche sisi kwenda kabisa. Ashindwe asishindwe. Bona nabongo kwana iga, mama wande ngangane kurwa, ikega ni nganya ngere timu eri. Nabonda kwana iga, anga bona mbuga gage gage ntige ntigare ga. Nje timaeti gokira. Ndachekia abantu bono nje gaki nimaete gokira. Mwancheranire. Mwancheranire tokaribisha mogamini oyo. Nkomokaribisha more. Gaki omongwana no muororo. Muna tuwa musabire buya. Nkoirania are ebinto. Nonye ne chibesa koreteretera are. Nonye pare nkoiraniria are. Ntagete tumukaribishe buya. Naende twanche abantu bagotoretera amagenderero. Mwancheranire. Mwancheranire. Binto rimukunya kontai motige nabakani naende motige. Tiagonte ng'a minto minto inche rina kabwatire mwaka inyure inche minto inche ntige ntige karantiga. Inche karantiga. Bororo bori mboraera. Tokora amagenderero. Tokora amagenderero. Mbare bagoteba Osoro juu, Osoro juu, Osoro juu bara. Naende mwesi pi. So kwa hayo machache na mengi. Mbuya mono sana. Your Excellency, hapa vikundi ambazo ziko hapa ni vikundi za bodaboda, vikundi za wamama, vikundi za kanisa kidogo, vikundi za SACCOS. Hapa tuko na vikundi, Your Excellency, mingi sana. Na wote wana expect message yako na message ya rais. Na si message ya maendeleo ni sawa, lakini message, you know, message. Message. Muna expect nini? Message ya nani? Message ya nani? Rais ni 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 nani? Akina nani wanapenda Ruto?